Madiwani na yale ndiyo mabunge madogo huku kwenu hawatakuwa wanazungumza lugha moja. Kwa hiyo kama kuna kata mlimshampiga jicho mgombea wa udiwani wa chama kingine, mjue mnapeleka kiluilui ndani ya maji. Hayo maji hayatanyweka, hayatanyweka. Na kwa maendeleo, kwa maana hiyo maendeleo hayatakuwepo, kwa sababu kutakuwa na mvutano. Niwaombe sana, nendeni tarehe 28, angalia alama ya Chama cha Mapinduzi unapopewa karatasi ya kuchagua rais. Angalia alama yako ya Chama cha Mapinduzi, utamkuta Dr. Magufuli yuko pale na mimi namlinda kwa pembeni. Weka tiki yako kubwa pale. Ukipewa ya ubunge, inawezekana kabisa wagombea wengine wanafanana na Hassan huyu. Wewe angalia alama ya chama chako iko wapi? Chama cha Mapinduzi ni wapi? Weka kiboksi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ukipewa ya madiwani vivyo hivyo. La kwanza angalia alama ya chama chako iko wapi. Ukitafuta sura huenda zitafanana. Kuna vyama 16 vimeomba, wanaweza wakakubabaisha. Angalia alama ya chama chako. CCM oye! Sasa wanaokubaliana na mimi tuchague Chama cha Mapinduzi tarehe 28, naomba mikono juu. Na Mheshimiwa Rais wetu anatutizama kule, hamjanyanyua mikono, naomba mikono juu. Bwana, hata kama umefunga mikono, we tupe kura yako tu. Haya, na upande huu mikono juu, watakaochagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Haya, nawashukuru madiwani, naomba mrudi. Wabunge wawili naomba mje hapa niwakabidhi kitendea kazi hiki. Ndugu zangu, hii ndiyo alama na ni ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Sema usiogope, sema.
CCM oye! Hii ndiyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ni kubwa kuliko ilani mlizozizoea na ni kubwa kwa sababu mna mambo mengi tumejipangia kufanya miaka 5 inayokuja, na nataka niwahakikishie kwamba tutayatekeleza kwa uwezo wetu wote, kwa sababu uwezo wa kuyatekeleza tunao. Kwa hiyo namkabidhi kitendea kazi mbunge wenu wa Tunduru Kaskazini, ndugu yangu Hassan Kungu. Hiki ndio kiwe kitendea kazi chake. Ataangalia mambo ya Tunduru Kaskazini humu akayasemee bungeni, lakini ayafuatilie ndani ya serikali. Naomba nimkabidhi.